Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ndiyo askofu mkuu. Amen. Pia namshukuru Mungu nimekuja, nimekutana na mzee wangu wa kanisa, mzee Baruti pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni haleluya. Basi muda wetu kwa sababu ni mchache. Amen. Unaweza ukakaa. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ni Mungu. Asante kwa sababu ni Mungu, asante kwa sababu ni Bwana. Asante kwa sababu neema yako na rehema zako ni nyingi kwetu katika jina la Yesu. Ninaomba Roho yako Mtakatifu, e Bwana, atufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko sasa na mapenzi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wakati huu na majira haya, e Mfalme, katika jina la Yesu, katikati ya maombi ya kufunga katika Kristo Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ni Mungu, neema yako na rehema zako ni nyingi katika jina la Yesu. Sema nasi Bwana kile ulichokusudia, nami mtumishi wako na mtoto wako nijalie kunena neno lako Bwana kwa ujasiri wote katika hekima na maarifa ya rohoni katika Kristo Yesu, e Mungu. Mbingu zako e Bwana zikae upande wetu na ardhi ikapate kusema kwa upande wetu katika jina la Yesu. Damu yako ikatufunike e Mungu, fikra zetu na akili zetu. Tuelewe neno lako Mungu katika maarifa yote na hekima ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo, na watu waseme amen. Haleluya. Kwa huduma mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa hiyo nimepewa muda mchache, nitakwenda sawa sawa na Mungu alivyonijalia. Amen. Fungua kitabu cha Waraka wa Yakobo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa Yakobo, somo ni jaribu. Haleluya. Ni jaribu. Hebu sema jaribu. Sasa nimesema mimi ni mwalimu. Neno jaribu kwenye Biblia ya Amplifier Bible ina tafsiri tatu. Amen. Na tafsiri ya kwanza inasema test, yani jaribu. Tafsiri ya pili inasema tested, yani ni jaribio. Tafsiri ya tatu inasema proof. Amen. Wale ambao wanasoma Biblia za aina mbalimbali watakutana na hayo maneno. Amen. Sasa basi, testi ni jaribu. Maana ni kwamba ni jaribio la kuja kwa ajili ya hatua inayofuata. Hatua inayofuata hauwezi kwenda mpaka umepitishwa kwenye jaribu. Na jaribu, anayekujaribu akujaribu kama una uwezo wa kwenda hatua inayofuata. Neno jaribio ni jaribio, unapitishwa kwenye kijaribio kwamba utawezekana kufika hatua inayokwenda. Sasa proof ni vizuri zaidi kwa sababu proof ni uhakikisho kwamba yule ambaye anakuhakikisha ajidhibitishie kwamba unastahili kuingia hatua inayofuata. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambaye anasoma Biblia yake haraka haraka, anaweza kusoma haraka haraka pale. Amen. Hapa hakuna CGM kama sisi zamani.
Nasoma Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo.
Amen. Yakobo 1 anza mstari wa pili pale.
Yakobo sura ya kwanza nianze mstari wa pili.
Ndiyo baba.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Ndiyo.
Saburi na iwe na kazi kamilifu kwa imani yenu na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Na timilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo anasema, ndugu zangu, ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Sasa hii ni Biblia inasema, na huyu ni Roho Mtakatifu aliyeandika haya maneno, anasema kwamba ni furaha tupu. Lakini tafsiri nyingi za Wakristo sasa hivi wanaona ni kazi kubwa au ni mzigo mzito au ni mbaya sana kuangukia kwenye majaribu, kitu ambacho Biblia haijasema. Haleluya. Biblia inasema ni furaha tupu tukiangukia kwenye majaribu ya aina mbalimbali, mkifahamu. Sasa neno kufahamu ni pana, inategemea na yeye anayejaribiwa kama atafahamu. Ufahamu unakupa kuona na kujua na kuhakiki kule unakokwenda. Kwa hiyo ukijaribiwa unafahamu ni jaribio kwa ajili ya hatua inayofuata. Haleluya. Haleluya.
Biblia inasema tukifahamu. Hebu sema tukifahamu. Hebu sema tukifahamu. Sasa wengi hawafahamu, wakati wa majaribu hawafahamu, wanalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Biblia iko wazi kabisa kwamba ni furaha tupu, ni shangwe tupu tukiangukia kwenye majaribu ya aina mbalimbali. Mkifahamu, neno ufahamu ni la kiroho. Ufahamu kwa jinsi ya rohoni kwamba niko kwenye majaribu. Ndani yako Kristo Yesu akupe kufahamu kwamba jaribu linapokuja ni kwa ajili ya hatua ambayo unayoifuata. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu ajihakikishie kwamba unaweza na utaweza. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Ajithibitishie kwamba huyu mtumishi wangu, huyu mtoto wangu, je, anaweza? Kwa hiyo ukishindwa jaribu, Mungu anaona amekwama. Kwa hiyo atakurudisha tena hatua nyingine mwakani katika jaribu hilo hilo mpaka utakapovuka, ndipo akupandishe. Amen. Haleluya. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Mara nyingi tunasema kuwa kiroho, kuwa kimaisha, fanikiwa, lakini ufanikiwi mpaka Mungu akuprove. Haleluya. Haziji tu, hazitokei tu, hazijiziji, hazitokei tu. Lazima akuhakikishe. Na ndio maana Yakobo anasema ni furaha tupu. Amen. Waraka wa kwanza wa Petro 1:6 anasemaje pale? Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 6:1-6 kuendelea,
1 mstari wa 6.
Ndio.
Mnafurahi sana,
Mnafurahi sana wakati huo,
ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo,
ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, piga pause.
ikiwa ni lazima
Haleluya. Ikiwa ni lazima, hebu sema ikiwa ni lazima. Haibembelezi, utaki kujaribiwa, utabaki level ulionayo. Ikiwa ni lazima kwa sasa, kwa kitambo. Endelea, anasemaje?
mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ni thamani kuu kuliko dhahabu
Ndio. Ndio. Ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ingawa hiyo
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
ndio. Ndio. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Napenda neno la mwisho linalosema hivi, katika kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake ni hii, nisikilize. Kwenye mchakato wa kujaribiwa, wakati jaribu lipo, kuna namna Kristo alijifunua kwako tofauti na anavyokwenda kujifunua kwa hatua unayovuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunuliwa, kudhihirishwa, Mungu akudhibitishe. Akija anamfunua Kristo kwa viwango ambavyo hujawahi kuviona. Kwa hiyo lazima mchakato wake upimwe, ujaribiwe, uhakikishwe kwamba je, Kristo akijifunua kwako utajivuna au itakuwaje? Au utaona wewe ni bora kuliko wengine? So lazima upite kwenye kikaango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuangalie mfano wa Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 4. Fungua kitabu cha Mathayo 4. Mathayo Mtakatifu 4 mstari wa kwanza, hebu soma, tusomee pale.
Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ehe.
Mwisho akaona njaa.
Ndio.
Jaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Yes.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ehe. Ruka pale, nenda mstari wa 11 moja kwa moja pale kwenye point.
Yes. Mstari wa 11.
Yes. Kisha
Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
wakamtumikia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Roho wa Mungu si shetani, si pepo. Roho alimchukua Yesu akampeleka jangwani. Lengo la appointment ile ni kwamba Mungu anataka amkutanishe Yesu na shetani live. Unajua maisha katika utumishi ni maisha ambayo unaona yaona tu hivi, lakini ni kazi isiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema Roho akamchukua Yesu mwana wake akampeleka jangwani, lengo ajaribiwe na Ibilisi, kwa sababu Mungu ana mpango na Yesu kwa hatua inayokuja. Kwa hiyo lazima kwanza amhakikishe, lazima kwanza amdhibitishe, lazima kwanza amdhihirishe, ampime kwenye viwango alivyonavyo, avuke. Na maandiko yako wazi sana, watu wote wanaoshinda majaribu wanakuwa kama Yesu. Kwa nini? Maandiko yanasema mwisho wake Ibilisi alimwacha, wakaja malaika wakamtumikia. Kwa hiyo ukishinda jaribu unaongezewa ulinzi katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaongezewa ulinzi na unaongezewa upako mwingine wa hatua hiyo inayokwenda. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna upako ambao upo kwa lengo la kiwango kingine, isipokuwa hautaupata isipokuwa umepitishwa kwanza kwenye kipimo. Mungu akudhihirishe, Mungu akudhibitishe, Mungu ajue kwamba kweli ninalo jembe. Kwa hiyo kipindi kile si cha kawaida. Biblia iko wazi kabisa, maandiko yanasema Ibilisi alipata ujasiri wa kumchukua mwana wa Mungu, akamchukua akasema na akampeleka. Biblia ndio inasema kwamba alimchukua Yesu akampandisha kwenye kinara. Hivi unaweza kufikiria kwamba akili yako ikawa kwamba Yesu anachukuliwa na Ibilisi? Anaweza kuchukuliwa na Ibilisi? Akampandisha juu ya kinara, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Sasa kama Yesu alijaribia, wewe ni nani? Alafu kwa kiwango kile ukisoma Biblia yako vizuri utakuta Yesu anajibu kwa staili ambayo tena ni saa amefunga siku 40. Mwisho wa maombi ya siku 40 huyu hapa. Kwa sababu anajua ndio saa, ndio wakati wana njaa. Kwa hiyo hapa hapa nimpatie. Kwa hiyo wakati mwingine Ibilisi anatokea wakati ndio una njaa, ndio una kiu, ndio una hamu, ndio shauku ulionao kupata kitu fulani, naye huyu hapa. Kwa hiyo kuwa mkea na maamuzi unayofanya mwisho wa jambo. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa makini kwenye maamuzi unayofanya mwisho wa jambo. Tuna maombi ya siku 40. Mwisho ghafla huyo hapa. Kula tu. Kula tu. Ngoja nikupe ushuhuda wangu mwenyewe. Kuna kipindi Bwana wakati niko kijijini kule Chali aliniambia nataka nikuvushe kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nataka uingie kwenye maombi ya siku 8 bila kula. Bila kula wala kunywa. Kwa hiyo kakae kwenye maombi ya siku 8, usiende kanisani, usiende wapi, kaa ndani. Sasa kule, kwa hiyo nikaenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niwaambie ukweli kwa sababu pengine watu wengine wanapitia katika hii hali. Amen. Na nikaamua kwenda, nikafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ghafla nikawa na njia isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo nikasema Mungu ni wa rehema. Haleluya. Mungu ni wa rehema kwa staili iliyokuwepo hii. Hata pia Yesu anaona mwili wangu, alikuja kwa ajili ya neema. Yesu kweli anaweza kumtesa namna hii? Amen. Nakwambia kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani akanihubiri kwa staili yote ile. Akasema hivi kweli huyu Mungu ulionayo ni wakatili kiasi gani kwa kukutesa kiasi hiki? Hivi huyu Mungu ni Mungu amekwambia ufunge au mawazo yako? Unajua katika mwisho ndio unapata mahubiri yasiyokuwa ya kawaida. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alikuwa anaenda kwenye jambo lingine kubwa. Nilipovuka pale, sasa nisikilize. Ghafla nikapata ufahamu. Hebu sema ufahamu. Maandiko yanasema hivi, tukifahamu. Ghafla nikapata ufahamu. Kijijini, mimi nilikuwa mgeni sana. Pale kijijini kwetu kulikuwa kuna mganga mmoja anaitwa Mtindwa. Sasa ghafla nikashangaa yule mganga, sisi tunahubiri Injili, alafu Alafu kuna mganga yuko kijiji kinachofuata kinaitwa Igongo. Alafu yeye ni mganga analaza watu ndani. Ha? Alafu unatoka kwenye maombi, si unajua ule moto wa CGM ule wa mwanzo, unajua eh? Si unaelewa ile, wewe unafahamu. Kwa hiyo nikasema, ha? Mambo gani haya? Mimi nahubirije injili wakati kuna mtu analaza wagonjwa ndani? Hospitali ya watu hawalazwi, wanalazwa kwa mganga. Kwa hiyo nikaenda kanisani, nikamwambia kanisani twendeni tukahubiri injili kwa ule mganga. Sasa unajua watu wengi pale walikuwa hawajazoea. Wakasema sasa huyu mtoto anataka kutuingiza kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto sasa anataka kutuingiza kwenye matatizo. Amen. Amekuja na uchanga uchanga wake huko na unajua zile. Amen. Anataka kwenda kutuingiza kwenye shida. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Lakini nikaja nikajua kwamba kumbe Mungu kabla haujaenda kwenye jambo fulani anakuandaa kwa maombi. Na ndio maana Yesu aliandaliwa kwanza kwenye maombi ya siku 40. Mwisho wake akakutana na Ibilisi. Kwa hiyo mwisho wa siku ufahamu ukaja, nikasikia msukumo wa kwenda kumhubiri Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa pale kanisani kwetu kulikuwa kuna mzee mmoja wa kanisa ambaye mimi ni mgeni, nilikuwa kama ndo na miezi kadhaa. Kwa hiyo alafu pia mimi unajua wakati nimeenda kule nilikuwa hivyo. Ni kijana, sijaoa. Sasa pale kuna mzee mmoja wa kanisa nilimkuta pale anaitwa mama mkubwa. Sasa akasema, sasa kama tunaenda kwenda tupe nafasi na sisi tuombe. Wakaomba. Mwisho wa siku akafunga, akavaa pensi yake moja kubwa. Jamani kuna watu wanene huku duniani, alikuwa mnene yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anaitwa mama mkubwa. Amen. Tukaenda kumhubiri yule mganga. Kufika pale wakakaa huku mbali, tukaingia ndani. Tukasema leo tumekuletea habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niko pale Bwana akasema usiongee sana, muombe nafasi uombe tu. Kwa hiyo nikasema nipe nafasi, nataka nimuombe Mungu. Akasema kuna shida, omba. Kwa hiyo Mungu akanipa maombi magumu sana. Ndani ana nyumba moja ndefu ya tembe. Ndani chumbani ana chungu kikubwa ambaye anachemsha maji, anawaingiza watu huko. Alafu watu wengine kijijini hawajui. Serikali ya kijiji haijui. Bwana yeye, nikashikwa na hasira, nikasema kuanzia leo ufalme wa kipepo kwenye ile eneo naufunga na unyamaze kimya kwa jina la Yesu. Haleluya. Tukaondoka. Baada ya wiki mbili hakuna mtu alikuwa anaenda pale. Akienda mtu anakufa. Sasa hivi Mtindwa hayupo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipata ufahamu kwenye jaribu hilo ambalo nilikuwa nipitia mwisho wa siku. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni furaha tupu. Ni furaha tupu tukiangukia kwenye majaribu ya aina mbalimbali. Tukifahamu, napenda kufahamu. Watu wengi hawafahamu. Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Mungu akupe ufahamu. Tukifahamu ya kwamba kujaribiwa kwa imani yetu ambayo ni bora zaidi kuliko dhahabu, ni bora zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa kadri unavyojaribiwa ndivyo hatua zako zinavyozidi kuongezwa mbele, na kwa kadri unavyoshinda ndivyo unavyozidi kufanikiwa zaidi. Lazima kuna kukua kwa njia ya kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu yote kwenye Biblia alitoka toka hivi. Hakuna mtu yote chini ya jua katika hili tunayohubiri, mtumishi yote ambaye alitoka toka hivi. Hayupo. Amen. Hayupo mtu wa design hiyo. Ukimtafuta hautampata, kwa sababu Mungu hataki watu lelelele. Anataka watu ambao ni majasiri kama simba. Kwa hiyo ukiona Mungu anakupitisha kwenye kipimo, uwe na uhakika nguvu zako ni nyingi zaidi, na ndio maana anataka hatua unayoiendea uishinde zaidi kuliko ulikotoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amen. Fungua kitabu cha Mwanzo nikuonesha habari za nani? Za Ibrahim. Tunaangalia mifano. Biblia iko wazi kabisa, kwa sababu muda wetu ni mchache. Biblia inatuambia, na nyinyi mnafahamu kuhusiana na habari ya Ibrahim. Na maandiko yanatuambia kwanza kwenye Mwanzo 22 kwamba, hebu Mwanzo 22 some pale mstari wa kwanza, tarejea mengine. Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Najua unaijua lakini utasikiza tofauti. Mwanzo 22 mstari wa kwanza anasemaje?
Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia.
Basi piga pause. Piga pause hapo hapo. Nilikuwa nataka kipengele cha kwanza. Biblia inasema hivi, Ikawa baada ya mambo hayo. Hebu sema ikawa baada ya mambo hayo. Mambo yapi? Kwa sababu gani? Ni mambo yapi? Bila shaka ukiona ikawa baada ya mambo hayo, kuna mambo aliyotaka, kwa hiyo kuna mambo yanayokwenda baada ya mambo haya yaliyotangulia, alafu mambo yanayokwenda. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba ikawa baada ya mambo yao, inazungumza wakati ulio, inakwenda sasa wakati ulio nani. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim. Maana yake ni kwamba baada ya mambo mengine yote kujuma mpaka kupata na mtoto, kuzungumza na Mungu, nitapataje kujua kwamba nina mtoto? Nitapata. Mungu akazidi kumhakikishia kwamba utapata. Isaka ndo atakuja kwenye, atazaliwa kwenye tumbo la Sara. Kwa ahadi zake Ibrahim aliamini Mungu, alimwamini Mungu, aliendelea kumwamini Mungu. Lakini nisikilize, na maandiko yanasema ikawa baada ya mambo hayo yote Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, Ibrahim, naye akasema mimi hapa, mtoe mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize nikwambie, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, Mungu alikuwa hana shida na Isaka. Na Ibrahim alikuwa anaamini, anamwamini Mungu sana huko nyuma. Lakini imani ya Ibrahim ilikuwa imegota mahala fulani. Kwa sababu gani? Imeshafika mwisho, haiendelei mbele. Maana imani yake, lengo lake ilikuwa anaamini kwamba nikishapata mrithi, oh, nitapumzika, haleluya. Kwa lengo lake Ibrahim alikuwa imani yake ni Isaka mpate, apate mzaliwa kwenye tumbo la Sara, kwenye viuno vyake, si Ishmaeli. Japokuwa alifika mahali akachoka, akamwambia Mungu, lau sasa Ishmaeli aende mbele zako. Mungu akamwambia hapana, atakayetoka kwenye tumbo la Sara. Unajua kuna tofauti ya mtoto unayomzaa kwenye tumbo la mkeo wa ndoa. Bwana Yesu sana. Haya ni maneno mengine magumu sana. Sasa hiyo ndio somo lingine. Kuna tofauti ya mtoto anayozaliwa kwenye tumbo hilo la ndoa na yule aliyokuwa nje. Lakini nisihubiri hayo, sihubiri hayo. Amen. Japokuwa pia Mungu atambariki, lakini kuna mtoto wa agano ndani ya agano, si ndoa ni agano baba? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamtaka huyo, akamwambia mimi namtaka huyo, niletee. Sasa nisikilize, akili na imani ya Ibrahimu imegota kwa Isaka. Kwa imani yake sasa anasubiri afe aende mbinguni. Kazi imeisha, Isaka yupo, atafanya mengine yote. Kwa hiyo Mungu akaona hapa hapana. Biblia inasema akamjaribu Ibrahimu, akamwambia nipe Isaka, namtaka Isaka, unitolee sadaka. Na mara nyingi Mungu anawajaribu watu kwa vitu aliowapa wao. Yaani Mungu mara nyingi sana, soma Biblia yako vizuri, anawajaribu watu kwa vitu ambavyo Mungu amewapa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Akamwambia niletee Isaka, nipe Isaka, nataka unipe Isaka. Ibrahim sijui kama alijizungusha, sijui kama alifanya nini, lakini mwisho wa siku akaona mtoe mtoto ampeleke. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba alipoanza kunyoosha mkono wake amchinje Isaka, maandiko yanatuambia Bwana akasema Ibrahim, akamwita mara tatu, Ibrahim, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Usimnyoshee mkono mtoto wako, kwa maana sasa ninajua. Hebu sema sasa ninajua. Unataka kuniambia Mungu alikuwa hamjui Ibrahim huko nyuma? Sasa Biblia inasema, Mungu anasema sasa ndio najua. Yaani sasa hivi ndio nimejihakikishia kwamba kweli wewe unanicha mimi. Yaani ndio sasa hivi Ibrahim ndio ninaamini sasa. Lakini Mungu wewe, kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu. Sasa ina maana miaka yote anatembea na Ibrahim, nitakulinda, wewe ndio ngao yangu. Kwanza tairi, jitairini, sijui na nini. Akasema naye Ibrahim akatoa sadaka zake, akafanya nini, lakini bado alikuwa anampimia tu. Haleluya. Nisikilize nikwambie, kuna kiwango cha maisha ulichonacho unafikiri kwamba ndio umefika. Kuna kiwango kingine kinakuja, lakini hauwezi kupewa mpaka ujaribiwe. Rabo sika rabo shaka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wewe unafikiri kwamba ndio umefika. Mungu anamwambia Ibrahim, hujajua, haujabarikiwa bado. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 13, Ibrahim alikuwa ni tajiri mno wa mifugo, wa dhahabu, wa fedha, wa kila kitu, lakini Mungu alikuwa anamuona bado ni maskini. Mungu alikuwa anamuona Ibrahimu hajabarikiwa kwenye kiwango ambacho Mungu anataka. Watu wengi wanapokea baraka ndogo ndogo, nafikiri kama ndio umefika mzee. Kuna majaribu yanakuja ambayo hayo, kaza msuli wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze ukufurahi wakati linakuja, kwa sababu unajua hatua yako inayofuata ni tofauti na uliotoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uniambia Ibrahimu alimtumikia Mungu miaka yote, tangu akiwa na miaka mingapi, bado ni mtumishi wa Mungu. Tena Mungu anasema naye, anajifunua kwenye ndoto, anasema ni taifa watarisi kule, watafanya nini? Bado Mungu anasema naye, wewe ni mtumishi wangu, mimi ndio ngao yako. Ukienda kwenye Mwanzo 17, Mungu anasema na Ibrahimu. Haleluya! Anasema na Ibrahim bado, lakini inafika saa anamwambia mlete Isaka. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa Ibrahim. Na ndio maana Ibrahim akasema sasa hapa niende bila kumwambia Sara, maana Sara anajua moyo wake, nikimwambia ataniambia nimelogwa. Kwa hiyo wacha niende kimya kimya kwa Bwana huku na maumivu yangu moyoni. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Kuna viwango vya maisha ambavyo tunafikiri kwamba ndio tumebarikiwa, lakini hatujabarikiwa kwa design Mungu anavyotaka tubarikiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu anajithibitishia, alafu anamwambia sasa hivi, sasa hivi, hebu sema sasa. Sasa basi ndio ninafahamu na ndio ninajua kwamba unamcha Bwana. Haleluya! Unajua kwa nini Mungu anasema hivyo? Kuna wakati mwingine Ibrahimu, wakati Mungu anamwambia usiogope nitakupa mtoto, maandiko yanasema Ibrahimu alienda akapiga magoti afu akacheka sana moyoni mwake. Miaka kama yangu hii na Sara na miaka nane sijui lao haya. Unajua tunasoma kwenye Biblia kwamba Ibrahimu alibarikiwa, lakini kuna vipindi alipita mwenyewe. Maandiko yameandikwa ili tujifunze. Lakini kuna wakati Ibrahimu alipita mpaka akasema, Mungu, huu muziki sasa umekuwa mrefu. Hizi CD zimekuwa nyingi. Kwa hiyo baba, hebu fanya mpango tu hapa mzee, punguza punguza angalau. Basi akaona akafika mahali akaanza kumshauri Mungu. Unajua Mungu, nisikize nikwambie. Unajua umesema kweli sijakataa, lakini Isaka ashatokea. Mimi nakushauri bora. Unajua kuna watu wanamshauri Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanamshauri Mungu hujajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini Mungu anamwambia sasa hivi ndio ninajua unamcha Bwana. Kwa hiyo nisikilize, ukipita kwenye majaribu ya aina yoyote haufi. Haufi. Haleluya. Isaya 43, msoma pale mtumishi wa Bwana. Isaya 43 mstari wa pili unasemaje? Isaya 43 mstari wa pili anasemaje? Isaya 43 mstari wa pili anasemaje?
Isaya 43 mstari wa 2.
Ndio.
Biblia inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Subiri hapo hapo. Biblia inasema upitapo nitakuwa pamoja Upitapo nitakuwa Sasa nisikilie, sio kwamba hautapita mpendwa, utapita, lakini Mungu yupo kwenye kupita kwako.
Katika maji mengi nawe. Katika maji mengi pamoja nawe.
Haleluya. Haleluya. Sio kwamba hautapita, inasema upitapo, maana ni kwamba utapita. Upitapo utapita kwenye maji mengi, lakini Mungu yupo pamoja na wewe. Amen. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Alafu anasemaje tena? Endelea, anasemaje?
Anasema upitapo katika maji mengi hautagharikishwa, na katika mito haitakugharikisha.
Ndio. Yes.
Uende katika moto, uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Yes. Ndio. Wala Kwa nini? Amen. Wala mwali, hebu sema mwali. Unajua mwali ni ile miali ya moto, yaani hautaisikia. Ngoja nikwambie. Ngoja nikupe shuhuda yangu mwenyewe. Unajua nataka kujishuhudia mwenyewe kwa sababu najua Mungu aliponitoa. Wakati niko kijijini, kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye maombi. Sasa wakati niko kwenye maombi naambia Bwana, nimekaa huku porini hivi tembeleaga watu, lakini na huku natembeaga kweli.
Hiyo Mungu sina uhakika, nithibitishie kama kweli upo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nafika mahali, unajua sio kazi ndogo. Nafika mahali unaangalia kushoto, unaona kweli, kwa jinsi ya ule unaona muziki nitatoboa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi. Wale watu ambao wananifahamu kule, nilikuwa mimi mara nyingi sitokage nje na sionanage na watu. Nilikuwa naweza kwenye maombi ya siku 14, nikitoka labda nikumshuhudia Kristo. Nikirudi, kwa hiyo watu wengi sana walikuwa hawanifahamu. Walikuwa wananifahamu wale ambao tulikuwa tunawashuhudia habari za Kristo. Kwa sababu huwaga nilikuwa sina tabia ya kwenda kijiweni labda niende wapi kama vile wachungaji wengine walivyokuwa wanafanya. Nilikuwa niko ndani, nikitoka nikushuhudia. Nikishuhudia narudi nyumbani. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananikuta kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilikuwa sio mfanya biashara, sio nini. Amen. Sasa siku hiyo nikawa nimeamua kuingia kwenye maombi ya magumu sana kumuuliza Bwana. Nikaota ndoto Bwana. Hebu sema tusimulie. Bwana, hiyo ndoto ilikuwa hivi. Eti nimeota kabisa, eti nimemuona Yesu akashuka akaa yuko kama pale, ghafla akaja chui. Chui amekuja afu akaa yuko mbele anafanya ha. Nikasema ha, jamani chui. Alafu nikamwangalia Yesu nikasema sasa Yesu, huyu chui hapa kwa nini asimtoe? Hivi na maana Yesu amuoni huyu chui? Si amtoe chui, mimi nimfikie pale. Yaani mimi nikato, nani mimi sasa namshangaa Yesu. Kwamba hivi Yesu anashindwaje kumtoa huyu chui hapa? Mimi nipite. Yule chui kachachamaa, yani unajua tena, yani kama anataka kunirukia. Nikasema, he! Nikaa nasogea sogea nyuma. Nikasema sasa, nikasema Bwana, mtoe. Yesu kanitizama tu. Hata afanye chochote, kaniangalia tu. Nikasema sasa Yesu, mtoe huyu chui. Haleluya. Amen. Mtoe huyu chui. Ghafla likaja andiko kwenye akili zangu kwenye Danieli 11:32b lasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo. Ghafla lilipokuja lile neno, alafu likaja neno kwenye Isaya, usiogope. Nikasema tena usiogope. Kwa hiyo ghafla akili yangu nikaona kama nimeota misuli fulani, alafu nikasema sasa naenda kupambana na huyu chui. Amen. Nimejipanga na mfuata yule chui, nikasema yani akili nasema akinirukia nitamdaka kama vile mtoto kwenye kwapa kat, yani kwenye akili sasa, kwenye kwapa kat, alafu nitamchika ili asining'ate, kitaka kuning'ata hivi na mimi namng'ata shingo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaa nimejiandaa kabisa, nikasema yani huyu si najua Ruchi atanirukia. Kwa hiyo akinirukia hivi nitamshika kama mtoto kwenye kwapa. Nimbane zile kwapa. Yesu anataka kuning'ata shingo na mimi nitamng'ata shingo yake. Sasa tukomoane. Kwa hiyo Yesu sikanyamaza, ngoja sasa mimi nimuoneshe Yesu kama mimi nitamng'aliza huyo chui. Kwa hiyo wakati najipanga hivyo, chui anakuja na mimi nikaenda nikaa namkimbiza, kufika hivi nikaona ni hewa pyu. Hakuna cha chui, hakuna cha nini. Ghafla nikamwona Yesu, alafu akacheka, alafu akaniambia, akachapa raba. Haleluya. Yaani Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kushtuka nikajua kumbe majaribu wakati mwingine ni upepo tu, ni matishio tu. Haleluya. Yesu yupo anatizama, anataka kuangalia utavuka. Kumbe sio kitu wala nini, ni matishio, matishio. Wakati mwingine Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa wakati wangu ilikuwa ni wakati ni mgumu sana kwa kule kijijini. Kwa sababu kipindi hicho ilikuwa hali yangu ni ngumu sana kimaisha. Chakula kupata ni ngumu. Wakati mwingine unalazimika kufunga tu. Kwa hiyo akili inanijia kwamba niondoke, nikimbie, niende nyumbani. Niondoke tu huku nateseka nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kama wakati mwingine nilikuwa sina simu. Kwa sababu simu, kuna wakati simu ilikuwa inanipa pressure, inanipressurize kwamba watu wanakutumia message, unafanya nini uko njoo? Sasa unasikia hivyo. Amen. Baada ya kuingia maombi, Bwana akanitia moyo. Kumbe ndio hivi, kumbe basi Yesu yupo tu ananitizama. Kwa hiyo napambana. Wewe kila siku nikiamka asubuhi, napanda kwenye jukwaa ambalo lilikuwa pale nje pale. Naomba, naomba, naomba. Natoka asubuhi naenda kushuhudia. Kwa hiyo nikaa na ujasiri fulani kama vile naishi mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Leo hii nimekuwa askofu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Mungu amenibariki kwa kiasi chake, lakini hatua nilizopita ni ngumu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu, hauwezi kwenda hatua yoyote ile kiroho, Kimaisha, kihuduma, pasipo Mungu kukuhakikisha, kukuthibitisha. Ebrania 4:15 inasemaje mtumishi wa Bwana? Ebrania 4:15 inasemaje? Ebrania 4:15. Ebrania 4:15. 4:15.
Ebrania 4:15 Biblia inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Ndio. Ndio. Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 15, 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema yeye alijaribiwa sawasawa na sisi bila kutenda dhambi. Alijaribiwa sawasawa na sisi. Alijaribiwa sawasawa tu na sisi. Isipokuwa viwango vya majaribu kwenye maisha yetu ni tofauti, tofauti, tofauti. Huyu kuna mwingine jaribu lake laweza kuwa ni kanga tu, haendi kanisani. Kanga tu kakosa. Na ndio kiwango cha maisha aliyocho. Yaani ni kanga tu. Ana kanga. Mume wake hajamnunulia kanga mwezi wa pili. Doti moja hana. Kwa hiyo kanisani haendi kwa sababu yake. Ndio jaribu lake. Kwa hiyo huwezi, Biblia inasema na tushirikishwe kwenye mambo manyonge, si ndio? Ndio kiwango alichonacho. Kwa hiyo wewe unaweza kushangaa, hata kanga, lakini kwake ni mzigo. Yaani ndo baba lao. Kwamba wewe ndo mambo yote, kwamba yani hilo ndo limekuwa zigo mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akawa anajaribiwa labda kazi. Amen. Mwingine anaweza akawa anajaribiwa labda kihuduma. Mwingine anaweza tuko tofauti na Mungu anatujua tofauti tofauti. Kuna mwingine yuko hapa kanisani hata asemagi, lakini majaribu alionao ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikiwa kule kanisani kwetu Moshi, Mzee Baruti sijui kama nakumbuka. Tulikuwa vijana wawili pale, nilikuwa mimi na mwenzangu anaitwa Alex. Nakumbuka. Bwana Yesu sana. Na mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa ni meneja wa kampuni inaitwa Consumers Choice, transportation manager pale kwenye ile kampuni. Lakini ilitokea tokea tu nikajikuta nimeacha kazi. Alafu nikawa niko nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa nyumbani ndio nikasukumwa kwenda kanisani kwa kasi. Japokuwa nilikuwa nimeokoka, lakini sasa hivi ndio nikasukumwa kwenda kanisani. Nilijikuta nimeacha kazi. Kwa hiyo nilipokuwa kanisani pale nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Sidhani kama watu wazee wa kanisa walikuwa wanafahamu, walikuwa ni wachache. Nilikuwa karibu na mzee mmoja anaitwa Mzee Masegese, marehemu. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga na nyumba nilikuwa nalipa 50,000 kwa mwezi. Alafu na maji kila mwezi nilikuwa nalipa 15,000. Bado umeme 15,000. Kwa hiyo nilikuwa nalipa 80,000 kwa mwezi. Kwa hiyo wakati nipo kanisani nikapata msukumo wa kuwa namshuhudia Mungu nyumba kwa nyumba. Lakini nakuja kanisani naimba na madeni, nadaiwa kodi ya nyumba, nadaiwa umeme, TANESCO akakata umeme, nadaiwa hela ya bili ya maji, sina pesa na kazi nimesimama. Kwa hiyo siku moja mwenye nyumba akanifuata kanisani. Tulikuwa kwenye darasa la, akanifuata pale kanisani. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu mzee Masegese wakati ule alikuwepo na alikuwa ananifahamu. Yule mtu alikuja na Benz. Sasa kwa sababu ni kidogo ana pesa, alipofika pale akasema namtaka msafiri, kwa ajili ya msafiri. Namtaka msafiri aje. Yule mzee akamfuata akamwambia, sikiliza. Hapa ni kanisani. Hii ni mamlaka nyingine, mzee Masegese marehemu sasa hivi. Kwa hiyo usisubutu kuja kumchukulia kanisani. Msubiri aje nyumbani kwake huko, umfuate huko. So hapa. Kwa hiyo nikifunga macho nikifungua, huo umetoka nje ya geti. Kuna zingine jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mzee alikuwa na mwenzake akamwambia, wewe kweli hapa ni kanisani hapa utakuja. Wako kisheria hawa. Mwenzake alikuwa naye. Akamwambia tuondoke, akaondoka. Walipoondoka Masegese akanifuata. Aliponifuata akaniambia anakudai shilingi ngapi? Nikamwambia sasa hivi mpaka sasa hivi imefika 600,000. Akasema 600,000 tumwamini Mungu. Akaenda akamwambia mtumishi mmoja pale. Yule mtumishi alipomwambia akasema, ha! 600,000 ingekuwa 30,000 kusaidia, 600,000 haiwezekani. Karudisha nyumba ya watu, kwa kweli rudisha nyumba ya watu.
Yule mzee, unajua kuna wazee wengine wana hekima na wana imani. Akamvuta pembeni, mimi namsikia akasema, wewe mbona mkatisha tamaa? Ina maana Yesu hawezi kumlipia 600,000. Tumesikia shuhuda juzi kwamba kuna mtu katendea muujiza. Sasa ina maana Mungu hawezi kumtendea huyu? Akaambia, kwani unasema hivyo? Bwana Yesu sana. Akasema wewe toka nje. Akaniambia njoo. Akanipa mistari, akanipa mistari, akanipa mistari. Alafu akaniambia leo uende ukamfuate yule mzee. Umwambie hela sina lakini nitakulipa. Sina mpango wa kukudhulumu ila nitakulipa. Kwa hiyo nikaondoka na lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati naenda nikakuta ndo jaribu limepanda moto. Yaani kafika pale kaongea kafanya nini, nikasema Mungu wangu we. Sasa nikatoka nikilia. Amen. Unajua kila kitu ni mtumishi wangu. Amen. Wakati natoka nalia nikafika kwenye kilabu cha pombe, ndio naenda kwa mzee Masegese sasa. Kwenye kilabu cha pombe. Kile kilabu cha pombe kunapiga muziki. Acha kulia shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujali. Nikapiga pozi. Ni kilabu cha pombe. Nikapiga pozi nikasema acha kulia shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakujali. Nikafuta machozi. Alafu nikarudi nyumbani. Nikasema ha, kumbe Mungu ananijaribu. Kufika nyumbani nikasikia mzigo mzito, nikalia, alafu nikapiga magoti. Ghafla ikaja Zaburi ya 46. Sitakaa nisahau. Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Zaburi ilipokuja gari ikanitia nguvu, nikasimama, nikasikia nenda kamfuata yule mzee mwenye nyumba. Nikafunga, nikatoka. Sasa sina hata nauli. Kwa hiyo ilikuwa ni mjini kule. Nikatoka nikikimbia mpaka mjini. Kufika mjini nikampigia simu. Kaambia mimi hapa fulani, uko wapi? Akasema nisubiri kwenye hoteli moja inaitwa hoteli moja pale Double Road, hoteli kubwa tu sana. Nisubirie hapo. Nikaenda nikamsubiri pale kwenye hoteli, niko kwenye hoteli nje. Alipokuja akapaki benzi yake pale. Aliponiona akaniambia, mwanangu, nisikilize. Yeye ndo anaanza kuongea, nisikilize nikwambie. Ile nyumba naweza nikafuga kuku, naweza nikafanya nini? Wewe nenda kakae, ukipata ile utaleta ya toka. Haleluya. Nikasema kweli Mungu kwetu ni msaada na kimbilio, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Amen. Amen. Mungu wakati mwingine ajidhihirishi mpaka shida iwe nayo. Mpaka shida itakapokuja unaona unamuona, ha? Mungu huyu hapa. Amen. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nilihubiriwa acha kulia. Wakati mwingine Mungu anaweza kusema hata na mlevi, yaani wewe uendage kanisani siku hizi. Umekaa tu nyumbani kanisani uendi. Wenzako wanaabudu, wewe unajifanya umekaa kaa tu hapa. Utaachwa, utashindwa kwenda mbinguni. Na ni mlevi, sasa wewe mlevi, na kati ni neno hilo limewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana mmoja, mimi mdogo wangu mimi, mdogo wangu wa mwisho. Alikuwa anatoroka toroka sana shule, anatoroka toroka wapi? Shule. Ghafla wakati yuko njiani akakutana na mtu mmoja ambaye akamwambia, wewe Baraka, kanisani unapiga kinanda siku hizi upige kinanda. Mungu atakuacha muda si mrefu. Baraka akapiga magoti akalia, oh Yesu usiniache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Pamoja na hayo na mengine mengi, lakini bado tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake aliyetupenda. Kwa sababu hiyo, haijalishi jaribu la kuja kwa mlango upi, bado tunazo nguvu za kushinda kwa jina la Yesu Kristo, na wala hatutaogopa. Hatuogopi mashariki, hatuogopi magharibi, hatuogopi kusini, hatuogopi kaskazini, bali tunayejua tunaye Simba wa kabila la Yuda aliyeshinda atatushindia na sisi. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Wako waliojaribiwa kuliko hata sisi tunavyojaribiwa. Wengine walikatwa na misimeno, wengine walifanya nini, lakini bado tutashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nampenda mtu mmoja, naomba nimalizie na hili. Nampenda mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi.
Samueli wa kwanza anaitwa Daudi. Sasa hii niseme kama unaweza kaandika Samueli wa kwanza 17 mstari wa kwanza mpaka ule 58, lakini nasoma mistari michache pale. Haleluya. Maandiko yanatuambia kwamba ilifika wakati wana wa Israeli ndio jaribu lao. Akaja mtu anaitwa Goliati. Huyu Goliati ni mtu mwenye miraba minne. Kwa hiyo anamtukana Mungu aliye hai. Na katikati yake hapo wana wa Israeli wamekwama. Mtumishi wa Mungu naye pia alikuwa amefika mahali, lakini maandiko yanatuambia kwamba alikuja kijana anaitwa Daudi. Huyu Daudi aliposikia habari zake akaenda akamfuata mtu mwingine. Nisikilize, kwenye jaribu kuna portion fulani ambayo iko mbele, ambayo ni kama zawadi ambayo ukifahamu, mimi napenda sana neno ufahamu. Ukifahamu, hebu sema nikifahamu. Hebu sema Bwana Yesu, nipe kufahamu wakati nilionao, wakati nilionao nipate nguvu za kushinda kwa ufahamu wa Kristo Yesu. Haleluya. Bila shaka Daudi alijua, akasikia kana kwamba atakayempiga atapewa mke, atapewa mfalme, atamfanya kuwa mtu mkuu. Hata kwa Mungu ndivyo hivyo hivyo. Ukishinda jaribu kuna jambo unapewa. Sisemi kwamba utapewa mke. Mimi nasema kwamba kuna jambo utapewa. Amen. Haleluya. Kuna jambo ambalo liko mbele yako. Maandiko yanatuambia kule Yesu aliposhinda wakaja malaika wakamtumikia. Kwa hiyo tunajua kama Yesu alijaribiwa sasa na sisi ukishinda jaribu malaika wanakuja, unaongezewa ulinzi, wanakutumikia zaidi. Amen. Kwenye kushinda. Kwa hiyo huyu mtu akasikiliza, akamwendea na mwingine akasikiliza, akamwambia ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo, basi sawa. Nipeni mimi niende. Hili ni jaribu kubwa. Inawezekana lilikuwa ndio jaribu la kanisa kwa wakati ule, si ndio? Amen. Inawezekana ndio hivyo. Niambie, itakuwaje atapewa hichi na hichi na hichi? Kuna hivyo. Basi. Okay. Mimi kule dubu nilimnyamazisha. Hata huyu Mfilisti itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo akamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Sasa nisikilize, alipomuua, maandiko yanasema wamama walipoenda walienda wakamsifia Sauli. Hebu sema kumsifia Sauli. Wakasema Sauli kaua mamia yake, Daudi makumi makumi elfu. Sasa alikuwa anamsifia Sauli, alikuwa anamsifia Daudi. Walikuwa wanaenda kwenye protocol kabisa ile kwamba wamsifie Sauli. Lakini ghafla Roho Mtakatifu akaigeuza nganga kistaili. Roho Mtakatifu ni fundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaigeuza kinamna fulani. Kwa hiyo kwenye jaribu kuna kushinda, huko mbele kuna namna unapewa kitu, si ndio? Kwa hiyo usiogope. Haleluya. Usiogope. Simama kama Daudi. Sema we Goliath, nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Ni wakati huu tu, lakini huko tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mimi nilifungiwa kila mahali nisihudumu, na barua ikaandikwa kwamba fulani amekuwa muasi, zikatumwa kwa bishop, zikatumwa kwa katibu mkuu wa kanisa langu kipindi hicho wa taifa, zikatumwa kwa nani, zikatumwa na kule nilikuwa ndo nimeoa. Kwa hiyo wakasema, yani wakaniuliza maneno mengine mabaya sana, lakini nikakaa kuendelea kwa maombi. Mwisho wa siku Bwana alikuja kulipatanisha nao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na wao wakasema yule aliyeandika barua ndo alikosea, kwa sababu kama ilikuwa ndio hivi, baadaye itajulikana tu kwamba Mungu alikuwa anakupitisha kwenye kikaango. Kwa hiyo wakati mwingine majaribu yanapotokea, usilie wala usilalamike. Usilalamike. Unajua ukilalamika ndo mbaya zaidi. Hakuna kitu Mungu anachukia kama malalamiko. Wana wa Israeli walishindwa kufika Kanaani kwa sababu ya malalamiko. Wewe ni saa yako tu ya kumwamini Mungu kwamba haina shida. Kama mwaka fulani nilipita, uwe na shuhuda tu ndani. Kama kipindi fulani nilipita, kama kuna siku fulani nilipita, siku ile Mungu alinivusha. Wakati ule hata wakati huu nitavuka kwa jina. Haleluya. Mungu yule ndo Mungu naye mwabudu. Haijalishi ninapoenda, lakini nitashinda na zaidi ya kushinda.
Wanna sing song to the Lord.
Simama kwa jina.
Wanna sing your song to the King of Kings.